Watu wengi wanatafuta upako, wanatafuta nguvu za kutembea na Mungu. Nguvu haziji hivi hivi, nguvu haziji hivi hivi za kutembea na Mungu. Nguvu, kuna prosesi ya kupata nguvu za Mungu. Kuna prosesi kubwa sana ya kupata upako wa Mungu. Upako hauji hivi hivi, upako una prosesi kubwa za kupata upako wa Mungu. Upako wa Mungu tunaupata kwenye maombi. Upako wa Mungu tunaupata tunavyosoma Biblia, tunavyosoma maandiko ya Mungu yanakaa ndani yetu, yanatubadilisha. Ndipo upako wa Mungu unaingia ndani yetu. Upako wa Mungu na lazima ukubadilishe kwanza wewe, ndivyo iwabadilishe watu wengine. Hauwezi kuwa ndani yako pasipo kukubadilisha. Ukikubadilisha ndivyo unaibuka mbele za watu, kwa sababu unakubadilisha wewe, unakuwa ushuhuda kwanza wewe ndani ya maisha yako. Huo ndio upako wa Mungu, ndizo nguvu za Mungu zinakaa ndani yetu kwa namna hiyo.